Yako usimamishe kwa jina la Yesu. Lazima kila matambiko, kila roho zilizotumwa kuharibu maisha yako zitagandishwa kwa jina la Yesu. Uchawi utagandishwa kwa jina la Yesu. Umasikini utagandishwa kwa jina la Yesu. Kila roho za giza juu ya maisha yako zitasimamishwa kuanzia leo. Sema amina, huku unapiga makofi. Haleluya! Kila roho ya giza iliyojiinua kinyume na maisha yako, vazi la Eliya liliposhuka kwa Elisha, Elisha akabadilika akawa mtu wa tofauti mno. Ukiendelea kusoma maandiko, hata Elisha alipofariki, wakaenda wakamzika mahala. Wakati wamemzika Elisha, kukatokea vita ya Waisraeli pamoja na Washami. Wakati wana wa Israeli wanaenda kuzika, wakaliona kaburi la Elisha, halafu jeshi la Washami linazidi kuwakaribia wana wa Israeli. Mmoja akawa na busara akasema hivi, kabla hatujafika malaloni, Washami watakuwa wametushambulia, tunaomba tumtupe huyu marehemu katika kaburi la Elisha. Wakafungua mlango, wakahesabu moja, mbili, tatu. Walipomrusha kwenye kaburi la Elisha, akaigusa mifupa ya Elisha, yule mtu akainuka, akafufuka, akaanza kutembea, akafufuka, akaanza kukimbia, akafufuka, akaanza kuongea. Mpe Yesu makofi, haleluya! Na mimi ninaona yeyote atakayekugusa, hata kama alikuwa amekufa, atafufuka pale pale, atatembea pale pale, atainuka pale pale, atazungumza pale pale, atapata dhahabu pale pale. Ninatabiri maneno haya, ninaomba uyapokee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia leo uwe wa tofauti kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako yawe ya tofauti. Pigia Yesu makofi. Ninaona nguvu ya Mungu inashuka. Kuna malkia pale wa kuzimu.